Kiongozi, leta maiki ya pili haraka.
عربي الأول.
Naam. Mheshimiwa Rais, Mufti, mashehe wangu na viongozi wangu, nipo na mwenzangu Dr. Haikal kutoka Masri. Kwa hivyo inshallah nitampa sharafu hii ya kutangaza kwa Kiarabu, kisha mimi nitasema kwa Kiswahili. Tuna washindi watano, wa kwanza mpaka watano, na vile vile tuna kijana ambaye ana sauti nzuri kuliko wote. Tutaanza na kijana aliyepata nafasi ya tano. Alfaiz khamis.
الفائز ولا الصوت ولا ناخد الأصغر الأول؟
Naam?
الأصغر، أصغر طالب.
La. Alfaiz khamis.
Faiz الخامس.
نعم. الفائز الخامس بلال آدو حسن، نيوزيلندا، والمجموع 94.5.
Mshindi wa tano ni kijana Bilal Adao anatoka New Zealand. Amepata 94.5. 94.5.
Mshindi wa tano kutoka New Zealand, bara la Australia. Naomba mdhamini mkuu na yeye aunge, maana yeye ndo anatoa zawadi hizo. Mheshimiwa mgeni rasmi, turuhusu mdhamini mkuu akae hapo pembezoni mwako ikikupendeza. Zawadi yake dola 3,000 sawa na milioni 7,500,000. Takbir!
هذا الثاني. الفائز الرابع بلال أحمد سليمان، والمجموع 95%، جزيرة رينيونيون.
Mshindi wa nne ni kijana Bilal Ahmad mwenye miaka 18, anatoka nchi ya Reunion ambayo ipo katika Afrika. Amepata alama 95.
Zawadi yake dola 4,000 sawa na milioni 10 kutoka bara la Afrika.
الفائز الثالث شعيب محمد، والمجموع 96.2، السويد.
Mshindi wa tatu ni kijana Shuaib Muhammad Shafi, ametoka bara la Ulaya, ametoka nchi ya Sweden, alama 96.2. Shuaib Muhammad kutoka Sweden.
Mshindi wa tatu kutoka bara la Ulaya, nchi ya Sweden, zawadi yake shilingi dola 5,000 sawa na milioni 12,500,000.
الفائز الثاني محمد مصطفى حومدة، محمد مصطفى حومدة، والمجموع 96.5% من دولة كندا.
Mshindi wa pili ni kijana Muhammad Mustafa, ametoka Canada, Amerika, anapata alama 96.5, 96.5.
Zawadi yake mshindi wa nne kutoka Canada, zawadi yake dola 8,000 sawa na milioni 20. Mshindi wa pili kutoka Canada, zawadi yake dola 8,000 sawa na milioni 20. Takbir!
Sasa tumsikilize mwamba wa miambani.
الفائز الأول عبد الرحمن ياسين والملقب بالحصري، والمجموع 97%، دولة أوغندا.
Mshindi wa kwanza ni kijana Abdulrahman Yasin kutoka Uganda. Abdulrahman Yasin kutoka Uganda
Takbir!
amepata alama 97, alama 97 katika 100.
Mshindi wa kwanza, mwamba wa miambani aliyepeperusha bendera ya Afrika, tena Afrika ya Mashariki, kutoka Uganda. Zawadi yake dola 12,000 sawa na milioni 30.
الله أكبر. أحسن الأصوات. ومع أحسن الأصوات، أحسن صوت كان في المسابقة، بلال أحمد سليمان، جزيرة ريونيون.
Msomaji ambaye alikuwa na sauti nzuri kuliko wote ni yule yule alitoka Reunion, sauti nzuri, Bilal Ahmed Suleiman. Bilal Ahmed Suleiman ndio kijana ambaye amepata kuwa na sauti nzuri kuliko wote.
Mshindi wa sauti, zawadi yake kutoka PBZ Ikhlas pamoja na washindi wote hao, zawadi yake dola 500. Takbir!
أصغر طالب، أصغر. ومع أصغر متسابق وهو الطالب عبد الرحمن ياسين من دولة أوغندا وعمره 13 عاما.
Mshindi aliyekuwa ni mdogo kabisa kuliko wote ni kijana Abdurrahman Yasin ambaye ana miaka 13, ametoka Uganda. Kama mnavyomuona, yeye ana miaka 13 na ndio mshindi wa kwanza na ndio mshindi mshindani ambaye ni mdogo kuliko wote.
Mshindi mdogo kuliko wote ni Abdurrahman Yasin kutoka Uganda, zawadi yake dola 500 kutoka PBZ Ikhlas. Mheshimiwa mgeni rasmi, na hivi ndivyo mashindano makubwa zaidi ya Qur'ani tukufu ya mabara yote ulimwenguni yalivyokwisha. Sasa maiki inakwenda kwa Mheshimiwa Mufti atufungie kwa dua ya mwisho kumwombea Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, bila ya kukusahau wewe mwenyewe na wasaidizi wenu wote pamoja na Tanzania kwa ujumla.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Allahumma ya awwal al-awwalin wa ya akhir al-akhirin wa ya dhal quwwati al-matin wa ya rahim al-masakin ya salamu sallimna al-muslimin. Kwa Mwenyezi Mungu tunakuomba umjalie na muhifadhi mgeni wetu rasmi Dr. Hussein Ali Mwinyi pamoja na wasaidizi wake, lakini pia umuhifadhi mama yetu Dr. Mama Samia Suluhu Hassan kutokana na hasadi, na wahifadhi kama ulivyohifadhi Quran, na uwalinde kama ulivyoilinda Quran, na uwafiche na macho mabaya maadui kama ulivyoificha roho katika mwili haionekani. Na sisi sote utupe baraka ya Qur'ani, na ututengenezee mambo yetu, na utuondoshee makero yetu kwa rehema zako na kwa baraka hii ya Qur'ani iliyosomwa ndani ya siku hii ya leo, mpaka kupatikana muujiza wa kupatikana mvua kama ishara ya kukubaliwa dua zetu. Mwenyezi Mungu, wewe ni muweza juu ya kila kitu na ndio unayestahili kutikia dua zetu. Wa sallallahu wasallam ala sayyidina Muhammad wa alihi wa sahbihi ajma'in, walhamdulillahi rabbil alamin.
Babdeo Miladu Online TV, pamoja nawe katika kheri.